Tuelekee tena mkoani Njombe ambapo jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani mkoani humo limewataka wamiliki na wafanyakazi wa vyombo vya usafiri wa barabarani kuzingatia sheria za usalama barabarani. Wito huo umetolewa na mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Njombe Kelvin Ndimbo wakati wa mkutano wake na viongozi pamoja na wafanyakazi wa vyombo vya usafirishaji mkoani humo. Taarifa zaidi huyu hapa Tatu Abdalla kutoka huko Njombe.
Sekta ya usafirishaji ni sekta muhimu katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Ili kuiwezesha sekta hiyo kutoa huduma inayostahili, ni lazima kuwepo na usimamizi mzuri wa sheria. Kwa kulitambua hilo, Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani mkoani Njombe limefanya mazungumzo maalum na wadau wa sekta hiyo. Lengo ni kujadili masuala yanayoibua changamoto katika sekta hiyo, yakiwemo upakiaji abiria bila kofia ngumu, uvaaji wa sare kwa watoa huduma katika stendi, uegeshaji magari pamoja na ruti za magari za safari fupi.
Tuwe wazi kidogo. Kwa hiyo cha msingi nilikuwa naomba wamiliki wa yale magari wapewe taarifa kuwa kila gari lazima iwe na mikanda.
Anayeuliza mkanda anapoingia kwenye gari ni 1 kwa 100. Lakini pamoja na hiyo, kwa sababu kuna ile tabia ya kujaza sana, yani kuzidisha abiria, mkanda hauvaliki.
Viongozi wa wadau hao wa usafirishaji wametaka jeshi la polisi kuepuka kujenga mazoea na watu wanaokiuka sheria zilizopo.
Serikali naomba ikunjue makucha yake tena ili tujue kwamba tuko kazini. Sisi tunaomba tu tufanye kazi kwa pamoja, tusaidiane. Ingewezekana hata askari pale wengine, achana na trafiki, askari wa pale stendi kumtuwekea hata shift. Sababu naona mwingine akikaa labda mwezi wiki ameshamzoea.
Kwa upande wao, viongozi wa madereva wa bodaboda mkoani Njombe, licha ya kukiri baadhi ya mapungufu, lakini wameomba busara itumike kwa namna ya ukamataji.
Tuwe kuna utaratibu mzuri kabisa wa mapatano, namna ya kukamata mtu mwenye makosa. Tuwasiliane kama wanavyofanya wenzetu wa stendi. Kuna makosa, mwenyekiti apewe taarifa. Leo kuna jambo hili, mimi nitakuletea wale watu ambao ni wasumbufu, kwamba huyu hana hiki hana hiki.
Na ndipo mkuu wa usalama barabarani mkoani Njombe Kevin Ndimbo anawataka wadau hao wa sekta ya usafirishaji kufuata sheria ili kumaliza changamoto hizo.
Mimi nimepewa kuyasimamia, na nisipoyasimamia maana natengeneza mazingira yenyewe kuniondoa hapa. Bongo. Kwa nini niondoke? Niondoke kwa makosa yangu mwenyewe, lakini niondoke kwa sababu nyinyi mnataka kuniondoa, na sheria zipo kama hivi. Mimi nitashikilia sheria, twende pamoja, shikieni sheria, hakutakuwa na tatizo.
Katika hatua nyingine, askari wa kitengo cha usalama barabarani wameshauri kuwepo aina moja ya sare kwa wafanyakazi wa mabasi katika stendi kuu ya abiria ili kuepuka vitendo vya wizi na unyanyasaji wa abiria.
Haiwezi kawa stendi ya Njombe ina sare zaidi ya 20. Haitawezekana, haitakuwa stendi. Kwa wanaosafiri waangalie stendi za mikoa mingine. Stendi moja ina sare aina moja. Ukienda Ubungo sare ni moja tu, stendi nzima ya Ubungo. Ukienda Morogoro sare ni moja tu, stendi nzima. Ukienda Mbeya stendi ni sare moja tu. Huwezi ukasema stendi ya Njombe mchape wawe na rangi ya pinki, Supapewa wawe na rangi ya blue.
Mimi ni Tatu Abdallah, TBC Njombe.